Why? Kwa nini? Yani mnadharau Otuoma kiwango gani? Rachel, uko hapo busy live, bwana yako amelalia mattress kavu, alafu wakati unataka kutuambia condition, umeulizwa na huyu mdada mwingine Otuoma na nini, eti unajua I think he has a heart problem, huku umejiwekea kamera, umehakikisha imechukua uso wako yote, alafu unajifanya unaeleza.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Emergency, ana shida ya kubreathe. Mbona nauliza tena, narudia vile vile nimeongea, mbona hiyo hosi haimpatii oxygen? 'Cause kwa kweli hakuna vile wameweza kuingia tu direct wakamweka kwa kitanda, lazima kuna daktari amempokea. Je, yule daktari aliyempokea na ameona kweli mtu akona shida ya kubreathe, mbona kumwekea oxygen? Mbona kumwekea oxygen? Tena to make the matters worse, mi sijasikia vizuri vile Bansi ameketia hiyo wheelchair. That is so wrong. Msijaribu kutuonyesha eti we are so close I can do anything. Ukirarua na hiyo matako yako na unajua hiyo nini hiyo wheelchair alipatiwa. Yaani Bansi umekosa paka viti vya kuketi, unaketia wheelchair. Hiyo ni kukosa heshima kwa hata huyo mgonjwa mwenyewe. Yaani umekosa viti vya kukaa, uenda kukalia wheelchair. Wallahi ningekuwa hapo karibu ningekuja ningepiga makofi unipeleke polisi. Juu why? Kwa nini? Yaani mnadharau Otuoma kiwango gani? Rachel, uko hapo busy live, bwana yako amelalia mattress kavu, alafu wakati unataka kutuambia condition, umeulizwa na huyu mdada mwingine Otuoma na nini, eti unajua I think he has a heart problem, huku umejiwekea kamera, umehakikisha imechukua uso wako yote, alafu unajifanya unaeleza. Surely what is that? Enyewe ni ngumu sahii nikiwaambia, ni ngumu kumeza, but that is the reality. That is the reality. Sioni hata ukitake care the husband because now ako na hiyo condition. Me I thought hata Bansi ndio angekuwa sasa yako hiyo live. Hata kama ni kutega uchumi yenu mnataka kutega uchumi, ungempatia Bansi live, wewe ungekuwa near your husband. Wewe uko busy kwa mtandao, unangoja utaambiwa saa ngapi, Rachel pin number tukutumie ka kitu. Because kama ni oxygen anahitaji, si atakufia basi kwa hiyo daktari, kwa hiyo hospitali kama mtampatia oxygen. Surely. Alafu tena wewe ndio unauliza niende hosi gani? Niende wapi? As if wewe ulijita mwenyewe caregiver. So wataka kuniambia hujui faili ya mgonjwa wako? Sasa wewe ndio unakuja kuuliza. Alafu to make the matters worse uko na konshak. Konshak ati mulikuwa mnaenda meeting. Mulikuwa mnaenda meeting ya nani? In fact tunataka tujue ni meeting gani? Yaani mmeamua huyu atatunyonya pesa na sufuria na huyu atatunyonya meno na nini na pesa, atatunyonya pesa na meno zake. Acheni ujinga bwana. Huo ni utoto. Rachel alipatiwa gari na one of Otuoma's fan. Akaambiwa hii gari ni Otuoma akisikia vibaya yote, because she used to nini or to complain, oh sometimes Otuoma anashikwa na attack, tunatafuta Uber wanakataa kumbeba. Kumbe sisi hatujui ni mtu alikuwa anataka kupata gari lake. Oh, wakimwona yuko ile hali, wamesema hawamtaki kumwona kwa gari. Sasa hiyo tunaweza order Uber, mimi nashikwa na wazimu. Mtu akajitolea akasema, hey, hayo yote ndo unapitia, ngoja tukupatie gari. But now anaambiwa itwe ambulance na kuna gari. Instead ya vile akichokora macho usiku, ni nini alishindwa kumuingiza Otuoma kwa gari na kumdrive kumpeleka usi?
Surely ni nini kenye kilimfanya asichukue mume wake huo usiku wa manane akampeleka hosi? Ati nangojea Bansi. Ule Bansi mwenye anamdisrespect Otuoma kwa sababu Otuoma hana mdomo ya kuongea akitaka kusema usikatie precious seat yangu. Really? Alafu mnasema ati oh, tunamchukia, oh, tunafanya. Sisi tunaongea kulingana vile tunaona. Imagine saa hiyo anataka Peter aende, mamake yuko, ndugu zake wako, hao ndo family members wa kwanza wanafaa wakuje hapo wakusaidie mami, but because you are using that man as kitega uchumi, hutataka familia yake karibu yake because mamake atakwambia nipatie mtoto wangu mbele ya kamera, and that is what you don't want. Kenye unatuonyesha kwa kamera si kenye kiko kwa ground. Wewe kitega uchumi, Peter aje kufanya nini? Mamake hajakataa, na hakuna mzazi anaweza kataa mtoto wake kwa ile hali aliyonayo. Dada zake hawajamkataa, but you are not accommodative. Rachel, you are not accommodative at all. Unakuja kutulilia sisi TikTok kwa sababu gani? Because we fund you? Because we console you with our money? Or why are you crying for us? Why are you crying for Okaro, for heaven's sakes? Mtu ako miles away from you and yet kuna mama yake, kuna ndugu zake karibu, whereby they can help you even to lift Otuoma. Bansi ataenda kumlift Otuoma wapi na makucha yako marefu kama shetani ibilisi? How will Bansi lift Otuoma? That is so wrong. That is so
Lakini ati anaanzia wapi kumlift Otuoma na wamefika hospitali ameweka matako chini kwa wheelchair ya Otuoma. Mimi vile nilimuona
Alafu kwa hiyo live anadanganya eti hajalala, ati anamwangalia Otuoma na alikuwa busy roses roses na kiosha choo. Mkitaka mtuite wabaya, mtuite nini, but I hope one day one time wale enablers wake watasikia hii word na watamuondoka one by one. Kuna mmoja alimuondoka, alikuwa akimlipiaga rent na alinifata akaniambia, na kweli yuwaomba usipolipa rent on time anakupigia simu anakwambia landlord anaitisha hela. Imagine. Na si akakuja kugundua sio yeye pekee yake alikuwa analipa rent, wako kama watu mtu 10 wanalipa hiyo rent. Akati alikuwa anaishi ile nyumba ya kitambo kabla hajahama 15,000.
Mtu mwenye anaenda out kila siku yani anaenjoy tu life, alafu yeye ati ikifika mwisho wa mwezi napigia. Mi hata mtu akinisaidia naongoja tu mtu anitumie hiyo pesa kama umenipromise na nilipia rent. What me audacity. Na ukiona huyo mtu anaenjoy life, anatoka anafanya nini, kila mahali. Alafu kitu yenye vile niliona huyo Bansi amekalia kwa hiyo kiti, vile amekalia,
Amenyonya Otuoma mpaka amepoteza meno za nyuma zote juu ya unyonyaji. Ye ni mnyonyaji, unanyonya mtu mpaka unapoteza bedo, bedo zinapotea na bado utakuwa ukilala hivi unaziweka kwa glass. Ni next ni hizo za mbele na hizo shisha zenye umejua kuvuta juzi. Next ni hizo meno za mbele na hiyo forehead kama ya kuanika makapet kwa carpet, kwa paka sijui kwa nini.
Mimi vile nilimuona kwa hiyo wheelchair,
Next ni hizo meno za mbele. Atakuwa anaenda kulala hivi Chemu nakwambia anatoa meno anaweka hivi kwa glass. Hiyo ni next.
Mimi nasema hivi, acha nikwambie, ameka huyo Otuoma mpaka saa hii jioni na Kenya alikuwa na ngoja hajafanyika. Na nimekwambia Otuoma will be your burden forever and ever, amen. Hiyo wache ukae ukijua. Na Kenya ulikuwa unangoja, umekula huu na sara juu.
Mimi yes, vile nilimwona kwa hiyo wheelchair huyo Bansi amekalia, mi kwa akili yangu nikasema, alafu Rachel hapo huku mbali, nikasema alisema Otuoma ako na problem ya breathing. Mi nikajiuliza mbona huyu, mi nikadhani Otuoma ndiye alikuwa amekaa kwa hiyo kiti kwanza, kwa hiyo wheelchair. Na Rachel ako mbali na hiyo wheelchair, hata tu tunaona mguu ya Otuoma tu Alikuwa amesema ako na problem ya breathing. Kwa sababu ukiwa na problem ya breathing, ukifika OC wanakuwekea oxygen. Unaona? Mimi nikafikiria oh, ikanikuja nikasema maybe anaweka like Vansi amekaa kabisa na anakinga uso na nikasema maybe anaweka hivyo ndio watu wasimuulize shida ni nini, because ilibidi nani akuwe in oxygen. Huyo Otuoma in oxygen. Because ukiona nani amekinga Otuoma, tuwezi ona hata uso wa Otuoma. Tuwezi ona kama hali yake ni nzuri ama hali yake ni mbaya. Si unajuanga mtu mwenye ni mgonjwa unaona hali yake. Si ukimwona tu unaona tu amezidiwa. Lakini hapo huyo mwenye alikuwa amekaa kwa wheelchair alikuwa ameziba kila kitu. Tunaona mguu tu. Alafu anamuuliza, hiyo kitanda ni nzuri. Unaipenda? Sijui kama alikuwa anaongea ama sikuwa nimesikia. I was like,
Kwa, ni kama yani alikuwa Chemu hapo kenye unamaanisha alikuwa anataka kuinsinuate ni kama hiyo kitanda yenye wameona hosi.
yeah. Anataka kununua.
Ya, unajua ile style yenye unaweza taka mtu akununulia alafu anaanza kuuliza tupeleke kama hiyo home.
Kununuliwa. Yeah,
Yani ni kama saa kuna mtu atasema, "Hey, that bed is good, you need to buy such kind of a bed."
Yes.
There's a way she puts things. She always wants every, yani watu wa come through for everything.
Guy, do you know how much that bed costs? Do you know how much that bed costs?
Yes. Nataka tukununulie tupelekee nyumbani.
That bed not wachange over ya chira ya kujenga nyumba.
Amerudia kweli kweli.
That bed costs a lot of money. That's why si institution zote zinaweza afford hiyo bed moja.
Hivi niulize. Nikajiuliza kwani huyu ni siku ya kwanza kwenda OC?
Labda akodishiwe akuwa akilipwa every week. Every week 100K if I'm not wrong. 100, it depends ni wapi umeichukua.
Nikajiuliza kwani huyu hajai enda OC hata ajui hiyo kitanda? Hala? OC hujai kanyaga OC Rachel?
Unaona nini Chemu, kama angekuwa dem amejipanga, hiyo pesa anapata inatosha aandike help wa ukweli wa hosi, a real nurse. Hapa Kenya tuko by the way na nurse wa kuchunga watu kama hawa caregivers, na walipogi hata pesa mob. Imagine anaweza kuwa anapitia kama mara tatu kwa wiki just to make sure that the mtu huyo patient ako sawa. Na yeye Rachel anaweza kuwa anakaa tu kama queen. Hiyo kitanda ya hosi angekuwa ashamnunulia akamwekea hapo, asilaliange normal bed, anajaziwa mapilo, kitanda yake iwekwe adjustable, anakaa kama ako more upright because hawezi lala kwa kitanda yenye iko straight. There are so many things she needed to have considered by this far, but mi naonanga huu dem yeye kichwa yake inafikiria, yani yeye hufikiria kama slay queen. Yeye anataka ajaze decorations kwa nyumba, abadilishe lightings na nini. Yani kuna vitu zenye kwake ni priority than zenye zingekuwa bwana yake angekuwa amekuwa poa as a patient. Sijui, that's my opinion.
Alafu nani Tiffy, wagonjwa kama hawa si zote wanatakiwa wapate tu ile live nini care, wanatakiwa wapate hiyo kitu. I think this guy hapati hizo vitu kabisa, yaani hizo vitu the way doctor mi najua ukienda kusearch hata hii ugonjwa utaona hata huko mwisho inakuambia like hawa wagonjwa wanatakiwa watreatiwe tu like na loving care, yani wasurroundiwe na love caring. Lakini huyu hapati. Huyu mama anakaa alienda Dunda anzia like last week. Ye kwanza alienda Ukambani before hata wapate uwanja ya kufanyia hizo pati zao. Anakaa amekaa huko one week ndo amerudi. Amerudi ako broke, nyumba ndo hii mwezi inaenda kuisha, gari sijui aligonga, sijui ni amekuja hapa anatupima bangi. Tena anatupima bangi vizuri sana. Alafu I don't like the way mtu kama umepeleka eti mgonjwa unaanza kutuwekea sura ingine hapo, eti sura ingine like nadhani is those kind of thing doesn't work. Siku hizi tuliwaambia like ukiingia TikTok unaona kwa Play Store hapo ni mahali tunaacha nani, tuna hapo ndo mahali tunaacha feelings kwa Play Store, alafu ndo tunaingia kwa TikTok sasa. Hatuna feelings. Feelings ni gari za kwenda wapi? Eti ukiweka tu hivi sura ukivuta hivi, akitoa zile meno zake nne, akitoa hizo meno zake hivi nne za huku kando, anavuta hapo sura eti tuanze kukua na huruma.
Mimi kwanza tena niwaambie Konshak, mimi najua. Mimi najua
Ai, I beg.
Mimi kenye naweza jua nikwambie, Konshak anapewaga share yake, hiyo nayo si wafichi, anapewa cause yeye saizi ndo anamobilizia watu, At the moment saizi anataka kuifanya, me I've accepted it is true, but kuna venye anajua nini anafanya. Konshak yuko in. Wajua, wacha niwaambie wapenzi, ni ngumu sana kuaccept, but zile vitu zinafanyikaga behind the curtain. Tena yenye ambaye inahusikaga na, wacha niwaambie, unaona Konshak kusemaga nini? Konshak wayosema yuambiaga mi ndo kusema pale TikTok. Mnajua hivyo ama mjui? Mi ndo kusema pale TikTok. Na unajua mimi kuna kitu aliongea because aliona mi ni threat kwake. Alisemaga niko na watu kidogo, akanidharau, akaniambia mi niko na watu 40 sijui 30, but niko na timu yangu. So aliwaona, kuwaona aliwamulika, lakini na mimi territory yangu mtu hawezi kanyaga. Kuwaona mlionekana, na ndio maana akaiongelelea bila uoga, cause ni mtu mwenye anazunguka hizi TikTok zote akiangalia nani atamanipulate na nani atamsquander, cause he's a swindler. Nani atamswindle, swindle and swindle, swindle. So yeye ni one of the person mwenye ambaye akihusika mahali, ogopa DJs. Mahali Konshaka anauliza ana nini anahusika, swindle, yeah. Swindler, yes, yani swindler anatafuta mahali ata swindle. Mahali nani Konshaka anahusika, kaa kando. Mimi alinifata akaniambia, anyway, time will tell. Na ni kwa sababu tu ya huyu huyo mtu mmoja. So I think hapo ndo wao wanakulia. Kwa atamfuata atamwambia, unaona mimi ndo nilikutetea, unaona watu wanaharibia. So pia mimi walikuwa wanataka kuniingiza kwa hiyo mix. But one day one time, wache tu ninyamaze.
Tukupate ndio hiyo siku ndio utakuwa na Team Yellow.
Siwezi. I swear to the living God.
Hiyo siku Team Yellow haitakuwa.
Wacha nitoke bure na ama nipate kile nitapata, lakini sitaingia kwa hiyo chama. Never. Huu mdomo wangu huu, hata mtu akijamba naja kumsema. Chekesha. Chekesha. Siwezi.
Hapo
Alafu auntie, ngoja nikwambie, alafu akatoka live. I thought mimi ile live aliingia sasa ya kina Peter akimwambia ama uite ambulance, aki please ita ambulance jamani, ita tu. Akiwa anabembelezwa hapo, akadrop huyo kiki kiki huko kwa Spice, wanaongea zao mambo ya walevi wa German, ashaenda kupanda kashafungua kamera. Tena leo ndo ameflash makeup zote kwa choo. Juu anakujaga akikuwa amejipaka makeup akitikisa hivi uso anaweza toa unga kilo 10. Leo hati amekuja hapo ako naturally anajishikashika sura kila saa. Eti ya hata sisi hapa tunatafuta vile tutaenda usia. Was like hold my beer. Hata hujawahi toka kwa nyumba.
Unataka apake makeup apendezeshe ndo mwanze kumwambia na umepaka makeup. Yule demo anajua kuact.
Hapa.
Hata nataka kuuliza ile ming'aro yake na zile Peruvian wigs zake na zile fagia wanja kope ziko wapi today? Yaani wacheni niwaambie nyinyi, yani mnasinduliwa mkiangalia.
Alafu unajua kuna nini anti, unaona nini wakati akiongea hapo na Peter, kuna kitu alikuwa amesema na tuje highlight hiyo point kwamba ilikuwa inapaswa TikTokers waende wamuone. Sasa yeye alikuwa worried sasa yake amepita, na sasa venye tulikuwa tumepanga ile event, sasa ndio unasikia Peter hapa anamwambia saizi kenye ni important ni health ya bwanako. Ngoja unangojaje mtu mwingine mwenye hata ajui condition ya Otuoma venye inaendelea kukuambia wewe uconcentrate na health ya bwanako, because she was more worried about your event. Na unaweza pata hata amecreate hii situation ndio akaange akiwaambia bado ana recover tu ndio msiende. She'll always find a reason or an excuse msiingie kwa ile nyumba.
Ngoja nikwambie, hiyo ilikuwa tifi, hiyo ilikuwa ni meet and greet ya Otuoma. So watu walikuwa zile za watu walikuwa wameanza story sasa. I think hapo kuna party mlimiss. So kulikuwa kuko na meet and greet. So kila wakiongelea hii meet and greet, watu walikuwa like, na walete mtoto wa Otuoma. Na Otuoma aletewe mtoto wake. Kila mtu ana insist mtoto akuje. So mwanamke akaona hawa wajinga.
Oh, okay.
Umeget your point.
Okay.
Hapo mlikuwa karibu iwapite kidogo.
Hebu tusikize hiyo audio, hata kuna mtu amenitumia. Ngoja niweke.
And on what I said earlier and what we planned. I called here on live stream. I called you here to ask you for a favor. If you would allow Kenyans of goodwill who wants to want to visit Otuoma, and because we respect your space, you say that you don't need TikTokers in your house. It was good that kama tunaweza kumuona mahali ambaye ni public na mahali ambaye tunajua he is of no harm, nobody will harm them. So tulisema kwamba the reason we are coming is to see Otuoma and nobody will touch you on Otuoma. And if, because tumeona drama online, if the baby mama feels like mtoto anafaa kuona babake, tusimnyime kama ni heshima. Nisamee Otuoma kama Rachel kama atakuwa na make a bad comment, but afadhali hiyo guilt imtoke kwamba mtoto alinyimwa, asikuje kutulaumu ati oh, mnakataa.
Mnasikia kitu yote amesema?
Ndo nilikuwa nawaambia kuna kitu mna miss.
Hakuna. Ngoja nimalize alafu tumalize. Nirudishe nyuma tena.
Kwanza tu kabisa.
Rudisha nyuma,
Rudisha.
Kwanza.
rudisha.
Rudisha auntie.
Vizuri mpaka akuwe stable enough that we can visit him so that we don't have inconveniences. Ama what is your comment on that? Just say it public because I'm here.
Rachel, if he's having rattles, why
Kuna kitu Otuoma anatry kusema.
why not taking him to the emergency room? No, the way he sounds, why is he not going to the emergency room?
Kai. Hey, haya tuendelee.
Auntie, huyu mama
Eh, haijaisha.
Tunaanza hiyo rekodi
huyu huyu
Ngojeni iishe.
tena.
mama tea time, basi suniache niongee kidogo,
Ngojeni iishe, nyamazeni,
Oh, sorry.
nimepanda sai.
sijamaliza. Jimiutini. Msitoe ninio kabla tujaisikia yote.
Kuna kitu Otuoma anatry kusema.
Why you not taking him to the emergency room? No, the way he sounds, why is he not going to the emergency room?
Si ati ako mbaya hivyo, Okaro.
No, just anybody who's a nurse here, tell me. You can unasikia hiyo ana struggle hiyo. He's not even getting oxygenation enough to go around. That should be an emergency room. Hiyo inafaa kwenda nini emergency room. Because he also needs to be suctioned, deep suction. If you have a suctioner, it's a light one. It's not a deep one. That needs to be an emergency room.
Hii tumeisikia?
Yeah.
Okay, Rachel, okay.
And that's why tumesema hiyo meeting tungefaa kuwa na kina Peter, hiyo ya TikTokers haitaweza sahi because Otuoma yuko.
Ah. Kai. Mmesikia? Kai. So hiyo ndo alikuwa Jackie.
Nasikia auntie.
Oh my God. Kai. Haya, ongeeni.
So in short, hana daktari.
Auntie, unamwona huyo bibi ya Otuoma? Hiyo ni drama anafanya, hataki kukutana na kina Baby Shark kwa vile amesikia Baby Shark akisema kama mtoto anataka kuja kuona babake anaweza kuja, so akajua wacha nifanye hizi drama ndio tusikutane na huyo mtoto asione babake. Lakini ingekuwa ni TikTokers peke yake, huyo mtoto hangetajwa, hangeleta hivyo vituko vyote, huyu umbwa hangeleta, eh?
Bansi na kuambia hivi, hata usimtusi koma wewe. Bansi na kuambia hivi, usipokuja kuconfess hizi vitu zote, pia wewe you are in for it. You are in for it. Usimtusi koma wewe, tuongee tu kama watu wazima, hatutusi mtu, but we are just highlighting.
Alafu kitu kingine anti ni mute.
Ukikutusi tutaharibu.
Alafu kitu kingine, huyu mama Huyu mama aliharakisha ndoa yake na Otuoma. Alivyokuja jua kwamba Otuoma ana mtoto mwingine nje, akaharakisha aolewe. Na alivyoolewa akajua bila shaka hata nimeolewa, Otuoma liwalo na liwe, atafanya nini? Atatekea mtoto wake na pia atakuwa anaangalia wanawake wengine nje. La kufanya ni nini? Huyu mwanamume nimpatie rimbwata. Rimbwata likaenda South Coast, ndio maana Otuoma amefika hapo ambapo amefika. Kuna maradhi tunasema ni ya Mwenyezi Mungu na kuna maradhi ni mikono ya watu. Huu ni mkono wa mtu ndio alijua Otuoma akiwa hai na vile anacheza football, kila atakuwa anapata ataandikisha kwa mtoto wake. Wacha niongoze mapenzi, mapenzi akafongorokoka na huko. Huyu mama huyu.
Haya. God's favorite ameuliza swali nzuri. Thank you so much, Koma. Amesema wait. By the way, alimpeleka kwa hosi different. Why? Instead yenye wao anaenda because he's 101% okay. He's not sick.
Wacha ni
Wacheni malizie Chemu. At first hiyo kitu imemkula kichwa. Yeye ndo ameulizwa, sio Otuoma aliulizwa, ni Rachel ameulizwa, because Rachel always says mimi ndo ufunguo ya Otuoma, mimi ndo remote ya Otuoma. Anything you want from Otuoma, you have to pass through me. Okay? So Konshak alifanya nini? Alienda through yeye na amemuuliza. Guess what? Badala ajibu mwerevu, yeye anataka kusema no, but anajua watu watamkejeli, watakashifu, watampiga vita. So alishamwambia Otuoma kenye atasema. Now she was forcing people to say, listen, Otuoma wants to say something. Otuoma hawezi sema no kwa mtoto wake. And let me be honest, Otuoma hawezi, nani Kimberly hajaifanyia kitu chochote Otuoma. Kimberly hajawahi, na if Otuoma today say no, mjue si Otuoma amesema, ni Rachel. Hakuna mzazi anaweza sema no kwa mtoto wake. Amtegemei school fees, hamtegemei pocket money. Wache nijiringe, niko na wasichana watatu na take care. Yes, when I was in Nairobi, I've done everything. Wache nijiringe kwa sababu hii story imekuja. Singesema hata my team hamjui. I had to take care of Rachel, I had to take care of Kimberly too, because she's like my daughter now. Are we together? Wacheni nijigambe na nijisifu. Sawa? So alikuwa hakuna vile nani Rachel, nani Kimberly hajamfanyia chochote baba yake. Hajamfanyia kitu kenye babake atasema no. Are we together? So yeye mkisikia ile siku Otuoma atasema no, mjue ni Rachel amesema. Na wewe Rachel, na si ndo maana Mungu akosi kukuadhibu. Na bado wacheni niwaeke hiyo audio yenye mmeingia sahi. Nilianzia katikati kumbe. Ngojeni niwaeke. Acha niiweke hapa. Sikizeni naianza na ziko tatu.
Ako poa.
Are you around him?
Eh, niko naye hapa tena nini? Kuna kitu namsaidia hapa.
Wow. So, can you say hi to him?
Nasalimiwa na Peter. Namsikia? Anakusikia Peter. Okaro sasa.
Poa baby, unaendeleaje?
Uko poa. Peter, there is a comment you made yenye amefanya Otuoma akaongelea story ya hiyo commit. But nitakupigia. Then sahi we need to see cardiologist. Breathing yake inaleta shida. Okaro, nilikuwa nikupigie nikuambie. So tunafaa ku hata jana nilikuwa kwa live yangu nikauliza the best cardiologist in Kenya. Nikaambiwa Dr. sijui Gikonyo Karen. So juu breathing yake inaleta shida, we need to see Dr. Gikonyo.
So what you can do, get a quotation. I know I'm Friends is that aliniambia kwamba you are running out of cash. Wewe tu wewe see the quotation of the doctor, then come to us, forward it to us, then we will do something for you.
Hey!
Okay?
Yeah. Thank you, Nani.
And on what I said earlier and what we planned. I called here on live stream. I called you here to ask you for a favor. If you would allow Kenyans of goodwill who wants to want to visit Otuoma, and because we respect your space, you say that you don't need TikTokers in your house. It was good that kama tunaweza kumuona mahali ambaye ni public na mahali ambaye tunajua he is of no harm, nobody will harm them. So
Yeah, that's the thing.
tulisema kwamba the reason we are coming is to see Otuoma and nobody will touch you on Otuoma. And if because tumeona drama online, if the baby mama feels like mtoto anafaa kuona babake, tusimnyime kama ni heshima. Nisamee Otuoma kama Rachel kama atakuwa na make a bad comment, but afadhali hiyo guilt imtoke kwamba mtoto alinyimwa, asikuje kutulaumu ati oh, mnakataa mtoto wangu aone babake. Wacha akuja amuone kama Wakenya wengine, kila mtu arudi aende kwake. You as a family will go home and you decide on your best things. We also say that we will not need of cash, we will only do M-Pesa to you because we.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.